Wito huo umetolewa kwa nyakati tofauti alipotembelea skuli mbalimbali zilizobahatika kupokea msaada wa vikalio kutoka kwa mfanyabiashara maarufu Zanzibar ndugu Saidi Nasir maarufu Bopar kisiwani Pemba. Waziri huyo amewataka viongozi wa skuli hizo kuthamini juhudi za mfanyabiashara huyo kwa kuvitunza vifaa hivyo ili viweze kudumu kwa muda mrefu, na kuongeza kwamba hatumwonea muhali mtu atakayefanya uharibifu.
Basi naombeni sana, basi tuvitunze. Tuvitunzeni na sisi vitatutunza. Kwa sababu atakaa watoto wetu watakuja na wengine. Sisi tumetoka kama madeksi ambayo walikaa wengine, lakini bado na sisi bado tunayakuta kule ambako tumetoka. Kwa na sisi haya basi walimu tuyatunzeni vizuri. Mwalimu mkuu, kwa hili tukija hapa sisi tumekuta sijui kimekatika mguu, sijui mkono umeenda wapi, sijui desktop haipo, unaanza wewe kulipa.
Akikabidhi vifaa hivyo, Bopar amesema ameamua kuonyesha uzalendo ili kuwasaidia watoto wa Kizanzibari kupata elimu bora kwa kuwatengezea mazingira mazuri ya kimasomo.
Kwamba tutunzeni, kwa sababu tukitunza hata mwenye nikija nitafarajika, nitasema nitasaidia kingine. Lakini kwa hatotunza nitasema hakuna mtu anatunza, anaona hichi kitu labda kimepatikana kirahisi. Lakini kwa kweli mimi sina ujanja, Mwenyezi Mungu tu kajalia, nimepata biashara, nimepata nguvu, nikasema na ndugu zangu kule Pemba wana shida ya madawati na mambo mengine, niwapelekee. Sio kwamba kaleta mtu msaada au hakuna.
Nao walimu wa skuli hizo wamemshukuru mfanya biashara huyo na kusema wamepokea msaada huo kwa moyo mkunjufu na kumhakikishia kuvitunza kwa umakini ili viweze kuwasaidia.
Ahidi tutavitunza, tutavihifadhi na tutavilinda. Tumepata faraja kubwa leo kupokea vifaa hivi kwa sababu ilikuwa ni kilio chetu kikubwa katika skuli yetu sie. Wanafunzi idadi kubwa ilikuwa wakikaa chini. Kwa hivyo tunamuomba Mheshimiwa Bopar aendelee kutuletea misaada mingine.
Nikiripoti Sheikh Seif, ZBC.